Mambo mambo, hope mko poa, mko poa. Yes, leo kamera ni tofauti sana, angle pia tofauti sana. Lakini watu wangu, juzi nimelearn that makeup kitambo ilikuwa inatumika kwa wafu na watu wazee. Kwa hao wengine uconsume natural food, stay hydrated, and of course your skin will glow and your body will serve you, and oh, sorry, your skin will serve you better. Okay, if you fail to do so, then your skin will show you justice. I don't know how true it is, but ni kitu tu nilikuwa napitia pitia hivi nikaona hii ya kitambo, kumbe makeup ilikuwa inatumika kwa watu wazee na wafu. Mnajua wafu? Alright. Yes, watu wangu. So nimekuwa nikiwaambia na breakdown hii leo maswali leo manze najibu maswali nimekuwa nikiuliza for the last one and a half, no, 1 month 3 weeks plus, almost 2 months. Na hizi maswali ni za what do I need or maybe the requirements needed kwangu kujileta hapo, kwa sababu nimekuwa nikiinsist mjilete. Kama unataka kama hapa Dubai, UAE, jilete. Okay? So of course watu wamekuwa wakiuliza sasa nitaanzia wapi, nitafanya nini, what do I need, how much do I need? So nika come up na nika break down the requirements, the basic requirements that you need for you to kukua hapa ukitafuta kazi. And naweza wa break ya down saa hizi. So and of course tunaanza na kuapply visa, which is pia imekuwa tricky sana kwa sababu watu wengi wanashindwa wataanzia wapi. Alafu hapo kwa visa inachanganya kidogo kwa sababu kuna visa type mbili na watu wajuangi. Hapa Dubai kuna visa inaitwa single entrance visa na kuna multiple entrance visa. Single ni ile ukishaingia na uko na 2 months, ukishaingia hapa uki exit kidogo, maybe umepata job like ina kurequire you exit, uki exit hivi huwezi rudi na like ukishaingia visa huwezi toka uingie tena. But ukiwa na ile multiple entry visa unaweza ingia hapa within the 60 days, unaweza rudi tena. And of course watu wengi kuangi 60 days inakuwa 58 days. So kwa ule mwenye anatafuta kazi na uko na 2 months visa, just know inakuanga 58 days. So unafaa kuwa exit country within 58 days. Hiyo siku ya 58 ifai kupata hapa, inafaa kupata huko angani huko. Huko that's 6000 feet. Alright? Yes. So hapo kwa visa watu wangu, price ina depend na ile maybe agency unatumia ku apply visa, lakini na roughly naeka 1200. Okay? 1200, I hope unaandika mahali 1200. Alafu ukishatoka hapo nisha break down about visa. I hope uko sawa hadi hapo. Ni story na ticket. Yes, hapo kwa ticket si advise anyone mwenye anakuja Dubai first time akutumie akina hizi flight kubwa kubwa, hizi akina Emirates, Qatar. Sijui Qatar inakuja hapa, I don't know, but usitumie hizo. Tumia hii. Si advert nafanya, lakini tumia ile ya Sharjah, ile inaitwaje ile ya Arabia, tumia hiyo. Tumia ya Arabia, alafu ticket chukua return of course. Lazima uingie hapa na return. Kitambo nakumbuka walikuwa wanauliza mtu pale kwa airport kama usha book ama ukibook visa kama usha book somewhere like a hotel. Sijui kama iko hadi saa hizi, you require to have a place booked, like a hotel to show that you have somewhere to go, si kulala kwa street. So hapo kwa ticket chukua eka 1600 to and from, in case kiumana, in case siku ya 55, 56, 57 ikupate huku, you are well sorted, okay? And of course hapo kwa airline, try sana choose the best airline, eh? Lakini choose hizi kwa sababu hapa the idea of this thing ni Ni kutry kusave hiyo do, usitumie pesa sana kwa sababu unakuja kutafuta kazi. Alafu unajua ukipata kazi lazima urudishe hiyo do, maybe kwenye umetoa, maybe uliuza biashara zako, so lazima ukuwe mjanja hapo. Okay, hapo alafu tukishafika hapa, ukishafika hizo maeneo za, napenda sana huko Sharjah kwa sababu huko ndo kuna affordable accommodations na ziko mingi available huko. Hapo kwa accommodation chukua kitanda hapo ukishaingia sasa life ni bed space kwanza, ujisota hapo kwa bed space. So chukua bed hapo around 500 to 700, lakini iweke tu 700, eh? Andika 700, okay? Kuna zingine naonanga hapo wanaweka 450, 500, 550, 600, 650, lakini eka 700, up to 700 to be on the safe side. Transport, of course you require transport manze. Hapo ukisikia kuna ki walk-ins umeitwa interview, lazima ukuwe transport uko sawa, uko well sorted hapo kwa transport. Transport jiekee 2000. Eka 2000. Hizi nazi break in dirham, nitakuja kuambia in Kenyan shilling. So kila kitu nikieka in dirham unapiga times 35. Tuko sawa? Okay. So transport jiekee thao. Alafu kwa transport of course you need something to eat. So hapo kwa food jiekee pia thao. Sometimes jinyanyase kidogo hapo, jiekee thao. Ukishapata job sasa unaweza jiachilia. So jiekee hapo tu thao. Kitambo watu tulikuwa tunapiga story huku kitambo, tumekaa hivi tunasema wa mi kenye nimekula mazee ni parota. Parota ni chapo watu wangu. Na ile karak chai ile ya Wahindi ile. Hizo enzi ilikuwa 50 cent. 50 fils. 50 fils, chapo ilikuwa 50 fils. So uko na 1 dirham manze, uko na chai na uko na chapo. Hey, saa hii sijui ngapi, I think karak saa hii imefika 2 bob ama 3 AD. Anyway, hapo kwa food jieke thao. So watu wangu, ukiwa hapa Dubai lazima ukuange na kitu inaitwa petty cash kama ukuja kutafuta job. Just in case maybe umechukua bed space yenye ni ya wakora huko hivyo, maybe umejipata mahali huwezi jitoa na pesa yako iko fixed, so lazima ukuange na ka petty cash. Unajua hadi home ulikuwa unaambiwa ubebe kitu tu, unaweza kanyanga nyanya za yenyewe. Ama uko na umbo unatembea nao, maybe imeenda imefanya venye inakojolea ni za yenyewe, inabidi tu umelipa hizo. So lazima pia hapo ukuwe na petty cash. So petty cash napenda ikue mingi kuliko ile yako ya food na yako ya transport. So petty cash jieke 1500. Okay, tuko sawa hadi hapo? I hope unaandika mahali, lakini nitakwambia yote yote uki break down inakuja 7,000 AED, 7000 dirham. Hiyo ukimultiple na Kenyan money inakuletea 245,000. Alafu una mtu ananiambia hapa amekoniwa 400,000. Unaona hapo pia ulikuwa umelala kidogo. Unapea mtu 300,000, 400,000, kwa nini? Ona hadi uko na petty cash ya 1500. Uko na 1500, watu wangu, 1500 uki multiple vizuri na 35, sasa hii inapiga 34 35, eh? 50K, 52,000. That's your petty cash hapa. Na you never know, unaweza kuja kutafuta kazi within a week ushapata job, within 3 days ushapata job, within 3 weeks, before even one month, sometimes after one month ikienda kuingia pili ushapata job. Okay, ombi tu ni before hizo siku 58 ziishi ushapata job. I hope ni wabreakia down vizuri sana. So what you need, you require, watu wangu wale wa Tanzania mnauliza hii swali. Si wa Tanzania mfanye hii hesabu hii, siwezi kupiga na TZ shillings. Hii jifanyie ni 245,000 Kenyan shilling. Hiyo piga na nini ya kwenu. Na kuna Waganda, translate Waganda wajui Kiswahili. Wajui. Okay? I hope watu wangu nimesaidia mtu and I hope utasaidika. Okay? Ombi langu tu ni vitu ziwork poa kwako. Don't worry, wengi wanakapitia, but usi lose hope, don't give up, keep on trying. Alright? Popote ulipo, keep on trying and one day you never know.